Kwa mara ya kwanza tangu mahafali yaanze kufanyika, kwa mara ya kwanza uongozi wa TIA Tanzania umeamua kuja kufanyia mahafali ya kwanza hapa kwenye eneo letu hili la Mtwara. Tunawashukuru sana, na huu ni picha nzuri kwamba watu sasa wataanza kuvutika kwamba mambo haya yanawezekana. Lakini kwa wahitimu wale ambao ni watumishi, naamini kuna wale wanaokuja kuongeza elimu hapa. Matarajio yetu baada ya kupata elimu hapa na mafanikio aliyopata na utaalamu, tutarajie basi mje na mabadiliko chanya pale mtakaporudi kwenye shughuli zenu za kazi. Nimeona kuna ujasiriamali hapa. Elimu ya sasa hivi inaendana na teknolojia. Nimeona vijana pale ni wa kisasa kabisa. Yale mlioyafanya pale mkienda kuyatumia huko, basi ajira moja kwa moja itakuwa imepatikana. Mwenyekiti wa bodi, wakati mimi namaliza chuo mwaka 1992, ni zamani kidogo, nilikuwa pale Mzumbe. Siku mnafanya graduation kama leo, siku mbili kabla, taasisi mbalimbali walishakuja kuwatafuta kwamba wewe tunakutaka uje benki, sijui uende wizara gani na nini na nini na nini. Lakini mabadiliko ndio yanakwenda sasa. Kwa hiyo unaondoka siku hiyo kazini. Lakini kwa vijana sasa ni waase na kuwaomba, ajira serikalini bado zipo. Bado zipo, kwa hiyo tunawasubiri sana. Lakini zipo si kwa wote kulingana na hali halisi ilivyo, lakini ukishapata elimu hapa, matarajio yetu elimu uliyoipata hapa unaweza ukajiajiri. Na kwa chuo nawathibitishia, nimepitishwa nikatambulisha kwa wahadhiri mbalimbali wa fani muhimu husika za uhasibu, za manunuzi na mambo mengine. Takuwa balozi mwema, tutawatumia sana hasa kwenye wilaya yangu ya Masasi. Mje kwenye halmashauri mtusaidie kwenye hoja za ukaguzi. Sasa hivi tuna miradi mingi ambayo tunatumia force account. Nimeona majengo yenu hapa mmeyatumia kwa mtindo huu. Tumia fedha kidogo, majengo yanang'aa. Kule tuna changamoto kidogo, tuna ujenzi wa madarasa, lakini zile kamati zetu za manunuzi, mapokezi na nini tunatumia wenyeji wa maeneo hayo. Tutatumia taasisi hii mje mtusaidie kuwapa mafunzo kamati zetu zile, ili tuondokane na dosari za kupata hoja za ukaguzi ambazo hazina sababu. Hoja za ukaguzi zinapatikana kwa sababu tu mtu hajaelewa ni nini. Unateuliwa tu wewe mwenyekiti wa kamati ya manunuzi, mapokezi na nini, hajui kitu chochote anatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo kupitia taasisi hii basi tutawatumia na mjiandae hasa kwenye halmashauri zetu za wilaya ya Masasi na halmashauri zote za mkoa wa Mtwara.